Mwanamichezo mwenzangu, ni kualike sasa tuweze kuzitazama taarifa tano za kimichezo ambazo zimetaradadi katika viwanja mbalimbali kutoka hapa kwa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Lamasidro Brazil ambaye nitakupitisha kwenye matukio yote ya kimichezo ambayo yamejiri. Na tukianza na nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Happygod Msuva amejiunga na klabu ya Al Najma inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Ikumbukwe Msuva amekuwa na kiwango bora sana kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inashiriki fainali za mataifa Afrika kule nchini Ivory Coast, na Tanzania ikafurushwa baada ya kuambulia alama mbili na kuwa mkiani mwa msimamo wa kundi F katika michuano hiyo ya AFCON ambayo ilikuwa inaendelea kule nchini Ivory Coast. Sasa klabu ambayo imemsajili ya Al Najma Simon Happygod Msuva imemsajili kama mchezaji huru baada ya nyota huyo kumalizana na JS Kabylie wiki kadhaa zilizopita. Baada ya kutambulishwa Simon Msuva, yeye akazungumza maneno yafuatayo, nitanukuu kwa namna ambavyo aliongea. Anasema, nina furaha kusaini Al Najma, nina furaha kurejea tena Saudi Arabia, tuonane hivi karibuni. Kumbukwe Simon Happygod Msuva aliwahi kupita pia Saudi Arabia kwenye ligi za chini, kwa hiyo anarejea kwa mara nyingine tena. Hii haitakuwa mara yake ya kwanza, kwa hiyo si mgeni tena katika ligi hiyo ya Saudi Arabia. Na pia Watanzania kila mmoja kwa wakati wake nao wametoa salamu zao na wametoa maneno yao. Nitakusomea baadhi ya jumba ambazo ziliandikwa kuelekea kwa nyota huyo wa timu ya taifa Tanzania Simon Happygod Msuva. Anasema hongera nyingi ziende kwake kwa kupata sehemu nyingine ya kupambana, kila laheri mwamba, alisema shabiki mmoja hivi. Lakini pia shabiki mwingine naye alizungumza maneno yafuatayo: hakika anastahili kupata timu, anajituma sana mwamba. Katika stori ya pili pia inatoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania ambapo imeweka historia kwenye michuano ya AFCON 2023 tangu imeanza kushiriki kwa mara ya kwanza ikivuna alama mbili. Tanzania rasmi iliondoshwa kwenye fainali za AFCON 2023 baada ya kutoa sare kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya DR Congo wa hatua ya makundi. Kumbuka kwenye mchezo ule Tanzania ilikuwa inahitajika ipate ushindi ili iweze kusonga mbele kwenye hatua inayofuata kwa maana ya 16 bora, hivyo ikashuhudiwa Congo ikisonga mbele kwenye hatua hiyo. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Juma Mgunda amesema kuwa kwa sasa wataenda kuzungumza na shirikisho la soka nchini ili kurekebisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ijayo. Na nukuu kile ambacho alikizungumza Juma Ramadhani Mgunda: kwa uzito wa mashindano haya ulivyo, tutaenda kuzungumza na uongozi wa shirikisho kile ambacho tumekiona na uzoefu ambao tumeupata, jinsi gani ya kujiandaa vizuri ili kuona mashindano yajayo tunafanya vizuri zaidi. Kama mkijiandaa vizuri na mkiwa tayari, lolote linawezekana. Mataifa makubwa yalipokutana na madogo, umeona walichokifanya. Inaonekana tukijiandaa vizuri, tukijua umuhimu wa mashindano haya, naamini kabisa na sisi ipo siku tutafanya maajabu, alizungumza Juma Ramadhani Mgunda, kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Tanzania ilipata pigo la kufungiwa kwa kocha wake mkuu Adel Amrouche baada ya mchezo wake wa kwanza dhidi ya Morocco, hivyo kikosi hicho kikawa chini ya kaimu kocha mkuu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Adel Amrouche, Hemedi Suleimani Morocco, na kocha msaidizi akawa Juma Ramadhani Mgunda. Habari ya tatu kwa siku ya leo kwenye zile stori zetu tano inatoka kwa nyota wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Uhuru Suleiman Mwambungu. Amesema kuwa kwenye mashindano ya AFCON msimu huu Taifa Stars ilihitaji zaidi huduma ya Clement Mzize. Uhuru ameweka wazi kuwa kwa sasa kama taifa tunapaswa kuendeleza vipaji vya vijana vilivyopo, na nyota wa klabu ya Yanga Clement Mzize alistahili kuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichoenda nchini Ivory Coast kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Haya ni maneno ya Uhuru Suleiman Mwambungu akizungumza. Amesema kuwa, nitanukuu hapa, tukiachana na ujuaji na upinzani wa ndani, nafikiri nchi inahitajika kushiriki makuzi na maendeleo ya Clement Mzize. Mzize ndiyo mshambuliaji hatari kwa sasa tuliye naye nchini kwetu, na hilo limekuwa tatizo kwenye safu ya ushambuliaji kwenye kikosi chetu. Sio kwamba hatuna washambuliaji, la hasha, ila hatuna mshambuliaji hatari mwenye haiba ya mshambuliaji kama Mzize. Hayo ni maneno ya Uhuru Suleiman Mwambungu. Na ikumbukwe Taifa Stars imefunga goli moja pekee kwenye fainali za mataifa Afrika msimu huu katika michezo yote mitatu ya hatua ya makundi, na Taifa Stars ndio timu pekee ambayo imepiga mashuti machache kuelekea lango la mpinzani kwenye hatua ya makundi kwenye michuano hiyo ya AFCON 2023. Stars iliondoshwa ikiwa na alama mbili pekee baada ya kutoka sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Story namba 4 kwenye story zetu tano kwa siku ya leo inatoka kwenye klabu ya TP Englebert Mazembe kule nchini Congo DR. Klabu ya TP Mazembe imefikia uamuzi wa kumtoa kwa mkopo nyota wake Jean Otos Baleke kwenda klabu ya Al Ittihad ya Libya kwa mkataba utakaomalizika Januari 30, 2025. Baleke aliyekuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Simba alionyesha uwezo mkubwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa na ile ya ndani akifunga jumla ya goli 8. TP Mazembe na Al Ittihad zimekubaliana mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja na makaratasi yataweka saini masaa machache yajayo. Kila ambacho walikitupa Simba, Al Ittihad wamekipokea. Lakini inashangaza kidogo, mshambuliaji mwenye takwimu bora kama Jean Baleke anashindwa kuchezea TP Mazembe. Kuna tatizo hapa, pengine labda uchezaji wa Baleke pale TP Mazembe ndo changamoto, ama Baleke hataki kuchezea TP Mazembe ama kucheza pale pale kwao nchini Kongo, au liko vipi hili? Stori ya tano na ya mwisho kwa siku ya leo inatoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Misri, ambapo taarifa zinasema kuwa nyota wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Al Ahly aliyesajiliwa kutoka Zamalek, Emam Ashour, hata kwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Misri kitakachoikabili timu ya taifa ya Congo DR kwenye mchezo wa 16 bora baada ya kupata majeraha ya kichwa akiwa mazoezini. Imamu wakati akiwa mazoezini alifunga goli na kushangilia kwa staili ya kuruka sarakasi, badala ya kufikia miguu akafikia kichwa na kuwahishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Kama hujanielewa kuhusiana na kile ambacho nimekizungumza hapa, kama ulitazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Zambia, baada ya Simon Happygod Msuva kufunga goli alishangilia kwa kuruka ile sarakasi. Kumbuka yeye alifikia miguu wakati anaruka, lakini bwana mdogo Imam yeye akafikia kichwa. Hebu fikiria namna ambavyo maumivu na majeraha aliyoyapata. Imamu amekuwa muhimili mkubwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Misri kwenye michuano ya AFCON inaendelea nchini Ivory Coast. Imam mwenye umri wa miaka 25, nyota anayekipiga kwenye klabu ya Al Ahly, alipatiwa matibabu uwanjani wakati akifanya mazoezi na baadaye akakimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi na akaambiwa atalala hospitali kwa masaa 24. Hili ni pigo jingine kwa timu ya taifa ya Misri wakati ikijiandaa na harakati za kutoa ubingwa wa AFCON 2023, na mara ya mwisho kwa Misri kutoa ubingwa ilikuwa 2010. Mabingwa hao mara 7 wa AFCON tayari wanamkosa nahodha wao na mhimili mkubwa wa timu hiyo Mohamed Salah pamoja na golikipa wao Mohamed El Shenawy, nyota ambaye anakipiga pia kwenye klabu ya Al Ahly ama National Al Ahly. Misri walifanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lao licha ya kutoa sare katika michezo yake yote mitatu iliyomalizika kwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Msumbiji, Ghana pamoja na Cape Verde. Ni miongoni mwa timu ambayo ilibalance kwenye idadi ya magoli ambayo ilifunga na ilikuwa inafungwa kwa kila mchezo. Wapinzani wa Misri, timu ya taifa ya Congo DR, nayo pia haijapata ushindi wowote kwenye kundi lake zaidi ya kutoa sare kwenye mechi zake zote tatu za hatua ya makundi kwenye kundi F. Timu hizi zote zinaenda kukutana hazijapata ushindi wowote kwenye michuano ya AFCON 2023. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda hapo itakuwa ni mara yake ya kwanza kupata ushindi. Pengine tunaweza kushuhudia timu hizi zikifika pia kwenye mikwaju ya penalty. Congo DR ilitoa sare na Zambia pamoja na Morocco ya kufungana goli 1-1, lakini pia ikatoka 0-0 dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye stori tano kwa siku ya leo tunaweka tamati hivyo. Endelea kutufuatilia kupitia 255 Sports kwenye ukurasa wetu wa YouTube, subscribe hapo, comment, share na nini kwa ajili ya kupata taarifa kila siku za kimichezo ambazo zimejiri hapa kwa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Masedro, tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.